Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya leo kunako nchi ya Tunisia, basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya US Monastir wakiwaalika klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ukiwa ni mchezo wa kwanza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa timu ya soka ya US Monastir kuweza kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo US Monastir katika kipindi cha kwanza dakika ya 10 kupitia kwa Mohamed Sangrau aliweza kuipatia klabu ya soka ya US Monastir bao la kuongoza, bao la kwanza, na dakika ya 16 kupitia kwa Bubakari Traore akaweza kuiandikia klabu ya soka ya US Monastir bao la pili. Na kwa upande mwingine Yanga Sports Club waliweza kulisakama na kuliandama lango la kikosi cha timu ya soka ya US Monastir, lakini bahati haikuwa kwao. Katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakaweza kuja na mbinu mbadala na kocha akaweza kufanya mabadiliko kidogo ya kumuingiza Kennedy Musonda, na ndipo tulipoona klabu ya soka Yanga waliweza kutengeneza nafasi, lakini nafasi hizo washambuliaji wa Yanga siku ya leo hawakuwafanisi kuweza kumalizia nafasi hizo. Na kwa upande mwingine kikosi cha Yanga ambacho kilifanikiwa kuanza golini Diarra, 2 Jumaa, namba 3 akaanza Kibwana, namba 4 Bangala, 5 Dickson Job, namba 6 ni Aucho, 7 Moloko, 8 Sure Boy, namba 9 ni Mayele, namba 10 ni Stephane Aziz Ki, 11 ni Tuisila Kisinda. Mchezo unaofuatia wa Yanga ni dhidi ya TP Englebert Mazembe.